Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Irene Uwoya, tajiri wa kike kwa Tanzania sasa hivi hayupo.
Tajiri. Wanamwambia kwamba hana nyumba, lakini unajifanya una pesa, si nini nini nini.
Sasa angalia ujumbe sasa aliowaandikia, utakubali.
Kwa wanamsema hana pesa, yeye ana enjoy maisha. Na pesa itafutwi, pesa inategwa. Kwa hiyo akishategesha michongo yake katiki, maisha yanaenda kama kawaida, burudani. Huyo ni Irene Uwoya.
Irene Uwoya bwana akaweza kuposti hapa picha. Ndugu yangu, hebu shuhudia hiyo picha hiyo. Maanake yani kila kitu pale kinakuwa wazi, mpiga picha anaona kila kitu.
Yeah, naona kila kitu. Wapiga picha na kazi, ni katika kazi ambazo ni zina changamoto za kupiga picha. Yaani unajua kuna watu, kuna madada wanaenda photoshoot, wanajitoa fahamu, wanatoa nguo, anampiga na nguo hata ndani. Hao makameramani wana kazi sana hawa. Kazi mno. Bora hata huyo kavaa vizuri huyo. Lakini sasa wale ambao wanajiachia vinini mambo, nataka nipige picha za, nifanye photoshoot za birthday party yangu, unajua si ni nini, anapiga picha kama alivyozaliwa. Wapo wengi sana ndugu yangu, changamoto. Changamoto, changanyikeni.
Kwa hiyo hii imepitiliza mpaka kwenye bikini eti.
Hiyo ni bikini ya juu moja kwa moja, inauzwa milioni 6. Ndani nje.
Unajua?
Itakuwa tu ndio hivyo, kwa sababu huyo tajiri anaweza kuvaa vitu vya cheap.
3,000.
5,000, si 4,000, 5,000. Huyo ni tajiri, ana pesa huyo. Kwa hata uwekezaji wake kwenye mwili unakuwa ni mkubwa.
Kwa hiyo kumbe kwamba
Uwekezaji wake kwenye mwili unakuwa ni mkubwa sana. Sio wa kitoto.
ameposti bwana hiyo picha, alafu Irene Uwoya anakuja na kusema kwamba ujana wako ndo utaamua uzeni ucheze golf au ucheze drafti.
Tayari sana. Kwamba ujana wako sasa hivi uzeeni utaishije?
Ndo utaamua ucheze golf.
Au ucheze, unajua golf ni mshua.
Manake sasa huyu inavyoonekana anawekeza
Yeah, ili uzeeni acheze golf na yeah, pesa.
acheze golf
Kwa maana yake golf mara nyingi ni za matajiri.
za Madonna.
Anaenda na gari, anashuka.
Wewe.
Yaani kwanza kuna mbebaji.
Yani kwanza tu pale nyumbani kwake pale unakuwepo. Kiwanja kinakuwa kama Rick Ross kile heka 400.
Ni eneo kubwa.
Sawa.
Alafu za magari tu hizo za Rick Ross. Hizo ni za magari tu hizo, heka 900.
Akumbe hizo ni nje ya nyumba yake.
Eneo la kuweka magari. Yeah. Nyumba iko mbali kilomita si 4,000, yani mbali. Hatari sana. Watu wanaishi ndugu yangu. Mtu ananunua, mimi nataka hili eneo lote shilingi ngapi? Yaani eneo nyumba hata ziko 2,000, akapota nataka nipanue pote. Kwa kwangu, alafu mimi najua natengeneza nyumba moja tu ya kuishi na magari yangu. Sasa hapo naogopa wenye pesa hao.
Unaona bwana. Kwa sasa ukiangalia wale wazee wanaocheza drafti ndio wanaokunywa kahawa, unakuta stori nyingi za uongo.
Wewe uongo. Unajua sasa hivi wenzetu Kenya kuna mabarabara ya juu. Unakuta wanaongea tu mambo yani maendeleo ya nchi hata hajafika. Juzi nimesikia kuna mdogo kijana wangu alikuwa ananiambia kwenye masimu, unajua masimu makubwa haya. Wanasema kuna barabara inajengwa Kenya kuelekea Uganda ni ya juu.
Hakuna cheza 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 cheza.
Cheza cheza cheza. What touch, what touch. Kwa hiyo zinakuwaga hivyo story. Kwa hiyo maana yake maisha yako yataamua ucheze hiyo draft au kacheze golf.
Au golf.
Kwa hiyo ni
Mchezo wa golf ule ni wa kidon, unapiga ta.
kidogo tukanaseleka hivi.
Kana sasa.
Yes, wow.
Ai, no, hapo ni hapo unaongea Kiingereza.
Alafu ya wewe unaongea golf, mpiga haraka. Wewe nenda ukacheze mpira huko ya miguu. Lakini golf, yes, nice.
Yeah.
Alafu kwa pembeni yes dad, katoto kako kana kupigia makofi.
Katoto.
Kwa sababu umeshatengeneza maisha. Kwa anakwambia ujana wako ndio utaamua. Kwa hiyo nyewe mnaniona mimi nakula bata, sina uwekezaji.
Ila mwanangu nikwambie. Kweli, kweli, yani hii kauli ni kweli kabisa. Unajua uzeeni unakuwa una tena nguvu.
Ya, hamna yani kabisa. Uwezo kwa sasa utakuwa una enjoy wapi? Yaani kwamba una vitu gani vya kufanya wewe enjoy maisha? Kuna baki ni kuombaomba hela, ni kupiga watu. Nichekia basi kefu.
Ni kulaumu.
Maana sasa hivi mimi yani kwa 2000 amnitumie. Kwa hiyo mzee anakuwa lalamika. Kwa hiyo ukiwa
Akikuomba hata 500 ukasema huna, yeye hajui kama una.
kelele. Akikomba nisaidie hata 2000 ukamtumia 2000. Kwa ina maana kwa unatumia 2000.
Yani lawama nyingi.
Kwa maana yake uzeeni kwaga kuna changamoto. Misingi itakuwa itengenezwa sasa hivi.
Yani uzeeni ni kula tu.
Misingi itakuwa itengenezwa sasa hivi. Kama unaweza kujenga apartment nyingi, kama ndugu yetu nilikuwa nasikiza Msukuma kwamba apartment 500, kwa yule hana shida. Yaani yule hata kama kizeeka anakuwa anakula tu,
Kumbe ubunge tu ni basi kwamba wananchi wanataka watumikie.
ni basi tu. Yaani yule ameingia anataka kwa sababu kuna kauli moja sema kwamba hivi Mimi nilipigania zamani tulikuwa tunakusanya pesa kwenye madini kama milioni 360 na kitu. Kwa mkoa wa Geita, alikuwa anadai mkoa wa Geita. Lakini sasa nilipopambana mimi tukapata, tukawa tunaingiza bilioni 10. Walikuja wakanifuata watu nizime mdomo, wakanipa begi la dola, nikakataa. Akasema nikakataa zile pesa. Ningeweza kuchukua ili nisiongee, lakini nikakataa, nikasema hapana. Kwa unaona kashikaji kana hela, zile hakana njaa yani, unajua zile. Kwa hiyo kale kataishi maisha ambayo atakishazeeka ndo wanacheza
Gofu.
gofu, sio tena madraft mara bao yale ya wazee. Hamna, ndio wana enjoy wale.
Kahawa sana.
Kawa sana, uongo wa kutosha. Tayari sana. Tafuta hela ukiwa kijana.
Tafuta. Huyu hapa akaja akasema queen my baby. Sasa kwamba anasema kwamba 000. Huyu anajiita ni Romy Jos. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba haya jamani, wadada mnaopenda kuiga mapozi na nyinyi vaeni sidiria tuone matumbo yenu yalivyo. Alafu hili dada mbona halina tumbo sasa na alifanya hata mazoezi?
Jiachie. Mazoezi hayaendi. Au ushafanya saja ya kimya kimya.
Miili yake labda inaonekana labda.
Mwili wake. Kwa hivyo hivyo.
Unajua kuna wanawake ambao unakuta ni mwili wake yeye ni wa hivyo hivyo tu siku zote.
Wanavutia tu kumtazama na nasema da, mdada mzuri. Yuko poa sana ise.
Sasa kwamba usitulazimishe kufanya surgery kwa nguvu haya. Kwamba mapozi ya kupiga usitulazimishe tukafanya surgery kwa nguvu.
Ya kuachia tumbo. Na sisi tufanane kama wewe.
Kwa sababu kwamba na kwa nini uzungumzie tumbo tu? Kwa sababu kwamba hiyo ni edit tu live kama Shaboko.
Alafu nataka kuuliza kitu kimoja. Hivi Irene Uwoya na Nicole nani ana pesa?
Sasa Nicola na hela wapi?
Nicole ni moto. Unajua ile sema tu mambo yalikuwa mengi. Ile challenge ile alijibiwa na Nicole, akaandika Nicole Joyce Berry. Yaani kwa dola. Kwa ni hatari yule mwana.
Alijibiwa na Nicole?
Alijibiwa. Ndio maana sasa nilikuwa nawaza sema nani huyu mwanamke na Nicole nani ana pesa?
Na tutawaletea hiyo, tutawapa together.
Kwa unaona iko vizuri sana.
Hapa mwingine sasa kwamba karibu mpokonye simu. Mnyang'anye simu haraka asijaongeza neno hapo. Sasa maana gani? Kwa sababu kwamba bwana we usitufanye tujichukie bure kwa photos za Instagram. Ukimwona live tunakimbizana tu.
Tumbo kubwa. Kwa hiyo unaenda kufanya surgery kwa sababu ya mdada huyu kananili kapunguza.
Kwa sababu kwamba vijembe hivyo mpelekesho gako Aristote.
Na sio sisi ulimwengu. Eti vijembe.
Wewe mwingine sasa kwamba kichwa kama sufuria la ugali wa Kisukuma. Jamani, mbona mtania. Wewe mwingine anasema kwamba umewaka ise. Kwa sababu kwamba haya Irene Uwoya, hicho kilichotuna chini ya kamba ni nini? Kilichotuna chini ya kamba ni nini? Huyu hapa mwingine akaja akasemaje huyo? Huyu mwingine akaja akasema kwamba marafiki active ndo wanao likes. Ndo wanao like posti zako. Kwa sababu kwamba da mimi nahisi nitacheza mdako.
Mdako.
Mdako sijui ndo mchezo gani?
Mchezo fulani hivi.